إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. عباد الله، waliishi wanadamu katika kipindi cha kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ujahiliya, mwenye nguvu humuonea mnyonge, na ni sifa ilikuwa wakati wa jahiliya kuwa mtu ni dhalim jabbari, mpaka mmoja wao akasema: waman lam yadud an hawdihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Kwa hiyo waliishi baina ya dhalim na madhlum. Ikiwa wewe sio dhalim, basi ujue utakuwa katika wale wanaodhulumiwa. Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwatizama watu wa ardhi, famaqatahum arabahum wa ajamahum illa baqaya min ahli alkitab, akawachukia wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, isipokuwa watu wachache waliobakia katika dini ya ahlul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam rahmatan lil alamin, kuwa ni rehma kwa walimwengu wote alayhi salatu wassalam. Kisha akawawajibishia wanadamu kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumheshimu na kuwa na adabu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaweka taa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala: man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah, mwenye kumtii huyu Mtume alayhi salatu wassalam, basi huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu aliyokuja nayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ibadallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani wote wanaodai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie ikiwa madai yenu ni ya kweli kuwa mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi na Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni. Kwa kadri ya vile unavyomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kadri ya vile unavyotabikisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo unapojishindia zaidi mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, na juu yake utapata maghfira, Allah akusamehe madhambi yako kukumfuata huyu Mtume alayhi salatu wassalam. Wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutuhimiza kumtii Allah na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, wakikengeuka na kuyakataa, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wanaomkufuru na kukhalifu amri yake na amri ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akatuamrisha kumadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haki anavyostahili kuheshimiwa, kwani kuheshimiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kusimama kwa dini ya Uislamu, kama alivyotaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na kudharauliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuanguka dini ya Uislamu, kwa sababu aliyekuja na dini hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Katika madhahir na alama zinazoonyesha kuwa una adabu nzuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam akthara min kulli shay, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko chochote kile katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe utamtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahaba mpaka juu ya nafsi yako. An Abdullah ibn Sahl radhiyallahu anhu qala قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. عمر رضي الله عنه وأرضاه siku moja atembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshikwa mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia: ya Rasulullah, wallahi mimi nakupenda wewe zaidi kuliko chochote kile isipokuwa nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. La ya Umar, Imani yako haijakamilika wallahi mpaka unipende mimi zaidi ya nafsi yako. Faqala ya Rasul Allah, wallahi la anta ahabbu ilayya al'ana min nafsi. Ya Rasul Allah, wallahi sasa hivi wewe nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, sasa hivi Umar imani yako ndiyo imekamilika. Wal hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari. Ibadallah, katika alama za kuonyesha kuwa una adabu kweli na wampenda kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuadhimisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam awe atakuwa na khiari katika amri kama hiyo. Ni wajibu juu yake awe atafuata amri kama hiyo, tena bila kuuliza, kwa sababu aliyezungumza ni yule ambaye atokana amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amri yake hairudishwi na yote, bali ni wajibu juu yake kuifuata na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Hili ndilo jawabu la waumini wanaposikia amri yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na kutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha sana kutokamana na kutoadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala jalla fi ulah: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata amri moja isije ikawapata fitna au adhabu yenye kuumiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fungua macho ndugu yangu Muislamu, utizame hali yako ilivyo na kuadhimisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya ndugu zetu hawajui katika kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuadhimisha amri yake isipokuwa kuzua katika dini ya Allah. Ukiomba maiti, wewe ndiye unayempenda Mtume. Ukizua katika dini, wewe ndiye unayempenda Mtume. Lakini ukiadhimisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wahabi hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kadhabu, hawafahamu wengi katika watu kumadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuzua katika dini ya Allah, wala si hivyo, bali usawa ni hii alama nyingine tutakayoitaja kuwa ni mwenye kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Muna nyinyi waumini kwa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam mfano mzuri sana wa kuiga. Jitizame ndugu yangu Muislamu, kuanzia kichwani mpaka chini. Je, umefanana na mtume sallallahu alaihi wasallam?
Katika mavazi yako, mandhari yako, wadhihirika kama alivyokuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Jitizame moyo wako makini. Umeusafisha moyo wako kutokana na shirki na bid'a, ukawa na tauhid na sunna, ukamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo ni wangapi katika ndugu zetu, mtawapeni mfano ambao mauona mdogo. Wallahi, ukikaa kula na yule asiyejua sunna, ukamwelekeza katika kunywa maji wakati wa kula na mkono wa kulia, wengi katika watu utachoka kuwaelekeza. Mara ya kwanza, ndugu yangu, usawa ni kunwa kwa mkono wa kulia kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amra wujubin, ni wajib. Mara ya kwanza ukipata mwema atakusikiliza. Akikaa mara ya pili ashika tena kwa mkono wa kushoto. Ndugu yangu, si mmekuambia sasa hivi? Ah, nasahau. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lau kana mahaba yako yangelikuwa ni ya kweli ungemtii wewe, kwa sababu anayependa humtii yule anayempenda. Kijana aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sammi Allah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Alipopokea hadithi hii akawa yuwasema, fama zalat tilka uklati ila al-yawm, hivyo ndivyo ninavyokula mimi kutoka siku hiyo nilipoambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Kwa sababu masahaba mahaba yao yalikuwa ni ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La di'aan. Yaqulu Abu Bakr as-Siddiq الصديق الأكبر رضي الله عنه، إني أخاف أن أترك شيئا مما كان يعمل به النبي صلى الله عليه وسلم. Mimi naogopa kuacha chochote katika kile alichokuwa akikifanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inni akhafu in taraktu shay'an mimma kana ya'malu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an azigh. Mimi naogopa nikiwacha chochote katika kile alichokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam nisije nikapotea nikapinda. Hawa ndio walikuwa wa kweli katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tizama katika mujtamaa wetu, ni nani wanaomfuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na wewe ukiwa na macho yako utakuta kuwa ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun wamejibidisha sana katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kubwa na dogo alilokuja nalo. Na tizama mujtamaa wa Kiislamu unavyowatizama na namna unavyowanyoshea vidole, lakini lau kama wangelikuwa na insaf, wao ndio wanaoelekeza nyinyi katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kubwa na dogo alilokuja nalo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam rahmatan lilalamin, ni rahma kwa walimwengu wote. Na mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema kuwa wafuasi wa mtume huyu alayhi salatu wassalam. Basi tuwe na adabu na ihtiram na tumaadhimishe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kujaribu kwa kadri ya vile Allah atatuwezesha kumfuata mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.